Jamii ya Warendile ilihamia hapa Laisamis Marsabit kwa madhumuni ya kutafuta lishe na maji kwa mifugo wao. Hii ni baada ya ukame kukithiri katika sehemu kadhaa za mkoa wa Kaskazini Mashariki na kuziacha familia nyingi bila mifugo. Sasa uvamizi huo uliotekelezwa na wafugaji kutoka maeneo ya Turukana unaonekana kama hatua ya kujaribu kutafuta namna ya kujaza mazizi ya mifugo upya, mtindo unaosemekana ni kama kawaida.
We are here to show support for them, with them, to identify with the issues that they have, and to do the best we can. I'm not going to take a gun and go out there and look for those animals myself, but that's where we have a government in this country, and there is the responsibility of this government to work with the leaders, the local leaders here, to make sure that those animals are recovered.
Ni tukio ambalo limepelekea mkutano wa usalama kuitishwa kwa dharura na viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na naibu waziri wa mipango maalum Mohamed Gabo. Mkutano huo umeazimia kwamba mifugo hao sharti wapatikane kama njia moja ya kuzipa amani familia 200 zilizoathirika na kitendo hicho.
All the residents of Samburu North District and the visitors whom we have welcomed, that should an incident of insecurity happens, they ought to report to us immediately so that it would help us in recovering their livestock or apprehending the criminals.
Tumeamini kukaa kama leaders kuhakikisha kujua hii wanyama itapatikanaje, kwa sababu hajabu hii wanyama iko tu hapa kwa Central pia, nini kwa North, kwa Baragoi.
Viongozi hao wanasema kwamba ikiwa vamizi kama hizo hazitozuiliwa, uhasama baina ya jamii husika unaweza kutokea na maafa zaidi kutokea. Frank Otieno, KTN Leo Jumapili.